Nilisema nikirudi kuna swali moja la kizushi.
Ulisema mawili kaka.
Ya mawili. Ngoja tuanze na la kwanza. La kwanza kabisa ni swala la Dogo Janja kwanza.
Nightmare.
Kuna scenario fulani niliona sehemu fulani ya Dogo Janja na Nigga C kwamba kuna moja mbili tatu, kuna hivi. Kuna watu wakasema mbona Dogo Janja akija town mtu wa karibu sana ni Nigga C, anakuwa naye na ball naye, kama ni studio tunamuona naye na ni mdogo wenu, lakini hatujaona Dogo Janja akiwa na ukaribu sana na Ordinary pindi ambapo amekuja hii town, lakini au ukaribu unakuwepo, lakini huwa wewe huwa hauposti.
Au hatukuoni naye labda.
Kuna au inakuwa vipi? Kwa sababu juzi tuliona video nyingi sana na posti Nigga C akiwa na Janjaro sana.
That's true. Yeah.
Mhm.
Nikamuuliza Nigga vipi? Mbona uko karibu sana na Janjaro? Anasema kuna ngoma, lakini tofauti na ngoma nikaona clip zingine wako sehemu, wako wapi, wako wapi, nikajua basi hapa kuna namna labda kuna issue yoyote, au ni kwamba sometimes kuna ile kwamba mimi huwa nakuwa naye lakini huwa sishuti video.
Dogo Janja ni mdogo wetu kwanza. Hata hiyo jina unaomuita Dogo Janja si ndo tumempa, umeona? Mimi siwezi nikauforce moyo wa mtu au siwezi nikaanza kuchukua simu nikamsumbua sumbua mtoto, umeona?
Mm.
Ni mdogo wangu yule, siwezi nikamsumbua sumbua.
Mtoto.
Yeye hisia zake kama hisia zake ziko kwangu, atanitafuta, tutabang pamoja.
Mm. Mm.
Umeona, kama hisia zake ziko kwa kakake Niga, atamtafuta Niga, watabang pamoja, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sina noma naye wala hata yeye ana noma na mimi. Ila anachokumbuka ni hata alipopata matatizo kipindi amefukuzwa wapi huko Tip Top. Sijui ilikuwa ni nini kwenye hii lebo ya Madii.
Mm.
Alikuja ghetto kipindi hiyo Niga alikuwa na ghetto, tulikuwa tunakaa ghetto moja na Niga hapo Sanawari hapo.
Mm.
Alikuja ghetto pale, alikuwa na stress, tulikaa na Dogo Fresh tukamwambia tuliza, tulia mdogo wetu, tukakaa naye sana. Hadi Ustaz Juma anakuja anamchukua kwetu, umeona? Tulikuwa tuko naye karibu sana. Umeona? Hadi anakuja anarudishwa tena, anaendelea na washikaji, umeona? Bado ni mdogo wetu tu. Kama anakuja Arusha anitafuti, mimi siwezi, kama anakuja Arusha anitafuti, mimi siwezi kumtafuta pia.
Hakutafuta lakini juzi hakutafuta au
Umeona? Kwa sababu sina issue naye ya kufanya.
Mm. Oh yes.
Unavyoona unaona Niga alikuwa kuna maana alikuwa na issue ya kufanya. Unajua amefanya ngoma na Niga.
Mm.
Yeah, ipo.
Ila kama kuna issue utatuona pamoja tu. Kama kuna issue mimi na yeye utatuona tu pamoja. Ila mimi nilikuwa sina issue naye na yeye labda kunitafuta kwa sababu alikuwa na issue na mimi.
Mm.
Sema kuna sehemu ambako Chalia na feli. Kwa mimi kwa akili zangu za haraka haraka na hizi akili zangu ndogo kuna sehemu ambako Dogo Janja ana feli sana. Kwa kitu kifupi tu ambacho Niga akasema, yani hapo hapo ghetto tu kukaa au subana, kukaribishwa na Niga pamoja na OD au subana, kumwambia dogo kaa hapa na una ma stress na nini, endelea kuchili hapa. Na mimi nategemea labda alivyofukuzwa huko basi angerudi mtaani na kuwa tu mtu wa kawaida, lakini kuwekwa tu pale ghetto aliendelea kumbrand. Hakuna anayejua hiyo, si ndio? Basi Niga itakuwa OD itakuwa na mambo mazito kibao ya kuhusiana na Janjaro, ya yeye kurudi Arusha kupambana tena. Tena ndo mkatoaga Serebuka?
Tulitoa Serebuka na ngoma niliandika yote mimi.
Kwani ile Serebuka ilikuwa ni baada ya kuondoka Tip Top?
Ni baada ya kufukuzwa.
Baada ya yeye kunani kupumzishwa. Kwa hiyo ile Serebuka alikuja pale ghetto tukaandika nini fresh. Na kipindi hiyo naona kama walikuwa wamemwekea makomeo fulani. Kwa hiyo ngoma haikwenda sana lakini ilienda kiasi chake.
Haikwenda.
Hivi kuna utofauti pia ambao unaonekana kati ya, najua uko kwenye magrupu wapi nini na nini, kuna utofauti ambao tuliona, utofauti ambao unaendelea, sijajua ni wa kibiashara kati ya Fidovato pamoja na Dogo Janja.
Okay.
Watu mpaka wanapostiana kule Instagram. Hivi ni sawa kwamba huyu yuko kwenye game miaka ya kutosha, ni mkongwe, ni legend, akuwe na tofauti na Dogo ambaye ameanza game labda juzi, au kama sio juzi pia kiumri ni mdogo. Ni sawa kimziki, yani msanii mkongwe sana kuendelea kupambana kwenye bifu na msanii ambaye labda ni Yankee au msanii mdogo. Ni sawa kuwa na bifu na brother mkubwa kama vile, ama nyie ndo mnafahamu kuna utofauti unahisi labda, au inakuwa vipi?
Kurushiana maneno mpaka nguoni mzee wangu.
Kwa sababu tunaona sisi wameposti huyu kamposti huyu, anaandika hivi, anaandika
Mara ukamwambia oh, sikukamate sijui nini.
Anamvalisha wigi.
sijui kama habibi kam tuololo. Bana.
Sasa hapo Jozini utanisamee. Fido ni kakaangu. Namheshimu sana.
Dogo Janja ni mdogo wangu pia namheshimu sana. Unaambia mheshimu mdogo,
Yeah.
Mdogo
na mdogo amheshimu
Na mdogo amheshimu
aheshimu mkubwa.
mkubwa, na Dogo Janja ananiheshimu, naamini, na mimi namheshimu pia, namheshimu Fidovato.
mkubwa.
Naomba nisiongelee hiyo issue yao.
Yeah, sawa.
Hiyo tuiache.
Naomba nisiongelee hiyo issue yao.
Si ndio eh?
Yo.
Ah, sawa. Lakini sisi tunazidi kuona mambo yanaendelea. Ila cha msingi ni kwamba all in all watu waendelee kufanya game, movement ziendelee.
Yo.
Tuko na kazi mpya ambayo inaitwa Ngalelo. Kuna juzi kazi ya Nigga C inaitwa ni Ngalelo pia.
Ngalelo, ngalelo, ngalelo.
Na hii pia ni Ngalelo. Kitu gani kimekuja? Mbona majina yanafanana?
Majina yamekuja kufanana kutokana na hisia zangu.
Hisia zake.
Sina, mimi na Niga ni mapacha, labda hisia zetu
Ah, hisia zimegongana.
zimegongana.
Ah.
Hisia zangu ni hisia zake pia.
Aha.
Yeah. Lakini mi ukisikiliza Ngalelo ni tofauti katika hisia ambazo nimepita nazo, ni tofauti na hisia za Niga alivyopita, kwa sababu Niga akapita katika hisia fulani na mimi nimepita katika. Ukisikia Ngalelo unaweza ukahisi ni ngoma fulani, labda ngoma fulani hivi la fujo fujo sana hivi nini, sijui kama unanielewa.
Kama la Niga lilivyo.
Lakini title yake ni tofauti sana na ngoma ukisikia.
Ha?
Yeah.
Ndani ni vitu tofauti.
Eh bwana.
Ni vitu fulani tofauti.
Tamani sana kuisikiliza.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, tutakuja kusikiliza, bado tupo na Odi humu ndani, lakini pia shout out sana.